Katika kipindi ambacho tuko nacho, njia pekee ya kuweza kupata elimu imekuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume, kipindi tulicho nacho kwa sasa ndio kipindi ambacho Mtume kasema maulamaa na mashekhe wa kipindi hicho watakuwa ndio watu waovu mfano hakuna katika huu ulimwengu. Kutoka kwao fitna zitaanzia na kwao wao wenyewe fitna zitawarudia. Miongoni mwa fitna hizo za hao maulamaa ambao tuko nao kwa sasa ni kuficha haki na kuzungumza ambayo sio yenye kuendana na hiyo haki yenyewe. Miongoni mwa fitna zao ni kuipoteza elimu. Mimi hapa sizungumzie elimu ya fiqhi, sizungumzie elimu. Elimu inayozungumzia hapa ni elimu ambayo ni kiini cha ufahamu wa mwanadamu, elimu ya imani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hizi zama za mwisho itapotea hii elimu, itakuwa haipo. Ndio ambayo mimi naizungumzia hapa, ilmu tauhid. Sasa hivi hii elimu haipo na huwezi kuisikia ikifundishwa katika vyuo vya Kiislamu. Leo Waislamu wameletewa kopi tu ya elimu, wanaambiwa kuna elimu inayokufundisha, sisi tunaita elimu inayofundisha Utatu Mtakatifu. Unaambiwa sijui Mwenyezi Mungu amegawanyika katika utendaji kazi katika sehemu tatu, sijui rububia, uluhia, asma'u wa sifati. Ukiangalia hii haina tofauti na ile ya wapagani kule ambao wanaiabudu, haina tofauti, haina tofauti wa aina yote. Na Mwenyezi Mungu anasema wao wanaoyasema hayo hawana ujuzi wa jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi wa jambo hili. Hasa kipindi ambacho tuko nacho, njia pekee ya kuweza kupata elimu, kutokana na kuwa elimu ya imani ishapotezwa na haifundishwi si leo katika madaris zetu za Kiislamu, njia pekee ya kuweza kupata elimu ziko mbili. Njia ya kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kukufunulia ufahamu wa matukio ya kufanya kwa wakati ulionao, kutokana na juhudi yako mwenyewe ya kutafuta hiyo elimu, kutokana na kule kutia nia yako kutafuta elimu, kutafuta ujuzi, kutafuta ujue nini cha kufanya wakati uliopo, kutokana na juhudi yako Mwenyezi Mungu mwenyewe, kutokana na wewe unasoma kitabu chake, unasoma maelezo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe atakufunulia. Na hii njia bila shaka ilikuwa ndio njia ya waja wema huko nyuma wote. Tunashuhudia Khidri alayhi salam. Huyu alikuwa pia ni mja wa Allah ambaye Mwenyezi Mungu kamfundisha mwenyewe, kamfunulia tu. Hakuenda kwa shekhe nani wala ulamaa gani, lakini kutokana na juhudi yake ya kukataa uovu na kutafuta haki ilipo, Mwenyezi Mungu akamfunulia tu, akamfungulia tu fahamu, akampa vitu, akashangaa anavijua vitu vingi, mpaka akawa anamfundisha Nabii Musa, mtume huyu anafundishwa. Kwa hiyo pia ni katika njia, kutokana na juhudi yako ya kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu anakufunulia. Hafunulii wahi kwamba kawalingania watu wewe ni mtume, unafunuliwa ufahamu wa matukio na unakuwa unajua nini ambacho unapaswa kufanya, nini unakuwa unaelewa aya fulani, hadithi fulani, wewe ukisoma tu unakuwa unaelewa nini ambacho kinamaanishwa ndani yake, ufahamu wake ni upi, unakuwa unaelewa. Hii ndio njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, Mwenyezi Mungu kutokana na juhudi yako unayoifanya kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu anaweza akakukutanisha na watu ambao kawajalia ufahamu huo wakakufundisha. Hii ndio njia ya pili. Kwa tafuta njia ya zote hizi mbili, na kuna kushauri tafuta njia zote hizi mbili ili uweze kupata ufahamu, kwa sababu njia pekee ya sisi kuweza kusalimika kwa sasa na moto wa Jahannam ni kuweza kutafuta rahma za Mwenyezi Mungu, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tuombe msamaha sana kipindi ambacho tuko nacho, kwa sababu kila kitu ambacho tuko nacho kwa sasa ni mtihani. Tupo katika mifumo ya kiutawala duniani ya shirki, tupo katika kula riba katika fedha ambazo tunatumia. Uchumi wa dunia ni wa riba.
Tupo katika miji ambayo uovu unatendeka kila uchao. Tunaswali swala zetu katika misikiti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imelaaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba inayouza pombe zimelaaniwa nyumba 40 kila upande kutoka hapo. Yaani mfano nyumba yako wewe unayokaa panauzwa pombe, basi nyumba 40 pembeni yake, kuliani kwake, kushoto kwake, kaskazini kwake, kusini kwake, magharibi, zote zimelaaniwa. Sasa leo misikiti yetu hii tunayoswali ipo zaidi ya nyumba 40 katika mabaa. Nyumba tu 30, 10, 30 kutoka kwenye baa utakuta msikiti. Kwa hiyo kiufupi ni mtihani kipindi ambacho tuko nacho. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu sote na atujalie tuwe ni wenye kuyasikia haya na kuweza kufanyia kazi, na atujalie pia nuru yake ili tuweze kuyafahamu mambo haya ya zama za mwisho, na ili tuweze kwenda katika njia ambayo yeye anairidhia, ili tuweze kupata rahma zake. Asalamu alaikum